Kulingana na maneno ambayo tumeyaona hapa. Yesu anasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Tunafahamu wote chumvi kazi yake ni nini? Kazi yake ni kutia ladha katika chakula. Chakula kisicho na chumvi hakina ladha, na watu wanasikia kwamba si sawa sawa. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba ninyi ni chumvi ya dunia, maana yake ni kwamba dunia haina ladha mpaka itakapotiwa hiyo chumvi, na chumvi yenyewe ni ninyi. Mungu ameona dunia haina ladha, watu wanaishi maisha duniani wanaona kwa nini wanaishi, akaona ya kwamba hebu nipeleke chumvi, na chumvi hiyo ni wale watu waliomwamini Yesu Kristo ambao ni wewe na mimi. Na Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia. Maana yake ni kwamba pasipo ninyi dunia haina ladha, pasipo ninyi maisha hayana ladha kwa wanadamu. Kwa hiyo ninyi mnatakiwa mfahamu ya kwamba nafasi yenu ni nini na kazi yenu ni nini na kwa nini mpo duniani. Tupo duniani ili kuwa chumvi ya dunia. Sema. Lakini pia Mungu ameona ya kwamba dunia ina giza la kiroho, na sasa nataka niweke nuru duniani. Alichokifanya Mungu ni kwamba ameweka watu ambao ni nuru, na anasema ninyi ni nuru ya dunia, kwa sababu dunia pasipo ninyi iko gizani. Nataka tujifahamu hivyo na ujifahamu hivyo ya kwamba pasipo wewe dunia iko gizani, pasipo wewe Makambako iko gizani, pasipo wewe Tanzania iko gizani. Kwa hiyo umewekwa ili uwe nuru. Haleluya! Nafasi yako Mungu anavyokuangalia, amekuweka kwa sababu gani? Amekuweka uwe chumvi, amekuweka uwe dunia, uwe nuru ya dunia. Na anaposema nuru ya dunia, maana yake ni nuru katika jamii unayoishi, chumvi kwa jamii ile ambayo unaishi katikati yao, nuru kwa jamii ile ambayo unaishi katikati yao, ama ni nyumbani kwako katika familia, ama kwenye mtaa wako, ama kazini kwako, ama ofisini kwako, ama shuleni kwako, mahali popote pale ambapo unaishi na wanadamu, wewe umewekwa ili uwe chumvi kwao, umewekwa ili uwe nuru kwao. Haleluya! Ya muhimu sana ambayo Mungu amekupa. Unatakiwa utambue ya kwamba aliyekuweka duniani amekuweka kwa sababu gani. Unatakiwa uishi ukijitambua ya kwamba unatakiwa uweje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbele pale amesema ya kwamba mimi sikuja kutangua torati, bali nimekuja kuitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Pale mwishoni anasema ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hilo neno linatisha. Haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Sasa tunatakiwa tujue haki ya waandishi na Mafarisayo ilikuwa ni ipi? Haki ya waandishi na Mafarisayo ni nini ambayo hiyo tunatakiwa tuizidi, na tusipoizidi hatutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Maana yake ni kwamba tuko hapa tunaelekea mbinguni, na hatima ya Mkristo awaye yote, nia yake na nia yetu, tuingie wapi? Mbinguni. Maisha yetu na jitihada zetu katika mambo ya Mungu hayaishii hapa kanisani, hayaishii katika ibada, hayaishii katika kuimba kwaya, hayaishii katika kufanya huduma yoyote. Na atakuwa yaishie wapi? Katika kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini Yesu anasema ya kwamba yako mambo ambayo tusipoyafanya hatutaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Ni mambo gani? Anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia kamwe ufalme wa mbinguni. Haki ya waandishi na Mafarisayo ni nini? Nani anaweza akatuambia haki ya waandishi na Mafarisayo ni nini ambayo tunatakiwa tuizidi? Maana usipojua ya kwamba hapa hiki ndicho kitu kiwango ambacho natakiwa nikizidi, utakuwa huwezi kufanya chochote. Ni lazima kwanza ujue kiwango unachotakiwa ukizidi ni nini, na unaambiwa kwamba usipozidi hapo huingii mbinguni. Ni mahali gani ambapo unatakiwa upazidi? Ni haki ya Torati. Wakati wa Torati waliambiwa usiue, ukiua utahukumiwa. Lakini mimi nawaambia hivi, ina maana ya kwamba ninyi sasa ni zaidi ya Mafarisayo. Ni vipi? Anasema mimi nawaambia hivi, usiwe na hasira kwa ndugu yako. Sawa? Yaani hata kwa ndugu yako usiwe na hasira, wala usimfyolee ndugu yako. Anasema mimi nawaambia hivi ya kwamba usiwe na hasira juu ya ndugu yako, wala usimfyolee ndugu yako. Sawa?
Wala usimlaani ndugu yako. Unaona, Yesu sasa anasema hivi katika Agano Jipya, si kwamba usiue tu, hata kukasirika. Maanake wakati wa Agano la Kale ukimkasirikia ndugu yako huna tatizo, huna kosa. Ukifanya lolote kwa ndugu yako huna kosa, kosa mpaka umeua. Lakini katika Agano Jipya, kosa sio kuua tu, hata hasira, kwa sababu mtu hawezi kuua mpaka kwanza amefanya nini? Amekasirika. Mtu hawezi kuua mpaka kwanza amemwonea ghadhabu ndugu yake. Kwa hiyo katika Agano Jipya tunashughulikia vyanzo vya tatizo. Agano la Kale walikuwa wanashughulikia matokeo ya tatizo, lakini Agano Jipya tunashughulikia vyanzo vya tatizo. Maana chanzo cha tatizo cha kuua ni kukasirika. Chanzo cha kuua, mpaka mtu anaua ni lazima kwanza amemghadhibikia rafiki yake au ndugu yake. Katika Agano Jipya sasa, wewe hupaswi kukasirika, na kukasirika pia ni kosa. Angalia tofauti kati ya haki ya waandishi wa Mafarisayo na haki ya watu wa Agano Jipya, wafuasi wa Yesu Kristo. Zamani ilikuwa ni kuua ndio kosa, lakini sasa hivi hata kumwambia mtu mpumbavu ulaaniwe ni jehanamu. Hata kumkasirikia ndugu yako ni jehanamu. Agano la Kale na Agano Jipya, Torati na hii Injili, nini kigumu zaidi? Ya Mafarisayo au ya Agano Jipya? Nini ngumu zaidi? Agano Jipya ni ngumu zaidi. Kwa hiyo ndio anasema ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kama katika ufalme wa mbinguni. Maana yake ni kwamba sisi tukitaka tuingie ufalme wa mbinguni, katika ufalme wa mbinguni, tusiwe tunaogopa kuua tu. Tuogope kuanzia kukasirika. Hata kukasirika ni kosa la kutupeleka mbinguni. Hata kuyaweza haya bila kukasirika, bila kumdhihaki ndugu yako, hapo ndipo utakuwa umeishi haki katika kiwango kinachozidi haki ya nani? Ya waandishi na Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kiwango ambacho unatakiwa ukifikie kama unataka kuingia wapi? Mbinguni. Si tunataka kuingia mbinguni jamani? Naomba zingatia sana haya maneno tunayozungumza leo. Eneo la pili ni eneo la talaka. Dini unahukumiwa. Lakini sasa katika Agano Jipya, kwenu mnaomwamini Yesu Kristo, kwenu mliookolewa, si swala la kuzini tu. Yaani hata jicho lako likimtazama mwanamke kwa tamaa, unahesabiwa kwamba umekwisha kuzini naye moyoni mwako. Nyepesi au ngumu zaidi hiyo? Ni ngumu zaidi. Unaona? Ni ngumu zaidi. Ndio maana ukiweza wewe na unatakiwa uiweze, ndipo hapo haki yako itakuwa imezidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Wakati wa Torati ilikuwa mtu ni mzinzi mpaka amefumaniwa, amekamatwa kabisa kabisa, ya kwamba sasa tumewafumania hao walikuwa wakizini, huyu ni mzini, ni mzinzi na anahukumiwa kwa uzini. Lakini katika Agano Jipya hata kumtazama mwanamke kwa jicho la tamaa umekwisha kuzini naye moyoni mwako na unahukumiwa. Wanadamu hawajaona, maana hawaoni yanayotendeka katika moyo wa mwanadamu, lakini Mungu ameona. Kwa hiyo uzinzi katika Agano Jipya sio mpaka mtu amefumaniwa. Kule kutamani kwa jicho la tamaa tu tayari ni nini? Ni uzinzi. Kwa hiyo anasema hivi ya kwamba jicho lako likikukosesha, hilo afadhali uling'oe ulitupe. Afadhali uingie mbinguni ukiwa chongo kuliko kuingia jehanamu na macho mawili. Na mkono wako mmoja ukikukosesha, afadhali uukate uutupe. Ni afadhali uingie mbinguni una mkono kigutu au huna mikono kabisa kuliko kuingia jehanamu una mikono yote miwili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo haki ya watu wa Agano Jipya. Ni haki inayoanzia kwenye vyanzo, kwa sababu mtu mpaka anafumaniwa alianza kwenye tamaa. Kwa hiyo katika Agano Jipya tunatakiwa tushughulikie nini? Vyanzo, tamaa. Lile jicho linalotamani ndilo linalotakiwa ulishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Hana maana ya kwamba sasa tukang'oe macho tuwe vipofu. Maana yake ni kwamba jali jicho lako linaona nini na unawaza nini moyoni. Shughulikia lile lililo moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ndio unaotakiwa kushughulikiwa. Kwa hiyo katika Agano Jipya anza kushughulikia moyo wako unawaza nini.
Na unagundua kabisa kwamba sasa nawaza kitu ambacho sio sahihi, anza kushughulikia hapa, kumwambia Mungu nisamehe kwa sababu nimewaza kitu kisicho sahihi. Mungu nibadilishe, sitaki mawazo haya. Anza kuyakemea yaondoke, maana usipoyaruhusu yatakuongoza kwenye kutenda kitu. Ni afadhali usiwe na mkono, usiwe na jicho, lakini uingie mbinguni. Lakini ukweli ni kwamba mkono hauna shida, yenye shida ni moyo. Sema yenye shida ni moyo. Wenye shida ni moyo. Huo ndio wa kuushughulikia. Yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Sura ya 3, talaka. Mstari wa 31 na wa 32 tusomee. Mwanamke hajui kupika vizuri, talaka. Ana kilimilimi, talaka. Hawapendi ndugu zangu, talaka. Sasa hivi amekondeana, kamekuwa kembamba, talaka. Yaani ilikuwa ni halali tu. Yaani mwanaume akijisikia tu ya kwamba sasa hivi sijisikii vizuri juu ya mwanamke huyu ni talaka. Lakini anasema, lakini mimi nawaambia hivi ya kwamba isipokuwa kwa habari ya uasherati, mtu yeyote atakayemwacha mke wake amfanye kuwa mzinzi, na yule atakayemuoa yule aliyeachwa na yeye anakuwa mzinzi. Kwa hiyo angalia kiwango cha kiroho cha Agano Jipya. Kinachotakiwa hapo tuangalie kiwango cha kiroho cha Agano Jipya ni kiwango cha juu sana. Ni tofauti na kiwango cha kiroho cha Agano la Kale. Ingawa tunapokuwa tunasema ya kwamba Bwana, unajua sheria ilikuwa ngumu sana. Sheria ilikuwa ngumu sana. Si kweli. Sheria ilikuwa rahisi sana. Sema sheria ilikuwa rahisi sana. Sasa hii Agano Jipya ni ngumu sana. Ila kinachosaidia ni nini? Tumepata uwezo, tuna neema ya kuyaweza ambayo yalikuwa hayawezekaniki, kwa sababu tuna nguvu. Unajua, ukiambiwa kwamba ninakwenda kukuletea kilo 200 uzibebe, unaweza ukasema nitaziwezaje kuzibeba kilo 200? Lakini kumbe yule mtu atakapokuletea lori la tani 7, hivi lori la tani 7 litashindwa kubeba kilo 200? Lori la tani 7 litashindwa kubeba kilo 200? Halishindwi. Lakini wewe mwenyewe peke yako kama mtu huwezi kubeba kilo 200. Kwa hiyo sheria za Agano Jipya ni ngumu sana ukilinganisha na sheria za Agano la Kale, lakini zinakuwa nyepesi kwa sababu huyu ambaye anatakiwa azitimize hizo sheria anapokea neema ya Roho Mtakatifu, ambayo neema hiyo watu wa Agano la Kale walikuwa hawana. Kwa hiyo walikuwa wanapewa sheria zilizokuwa katika saizi yao, na sisi tunapewa sheria zilizo katika saizi yetu, na saizi yetu ni ya kiwango cha juu kwa sababu tunapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Ujue ya kwamba tuna sheria za kiwango cha juu zaidi kuliko sheria za kiwango cha Agano la Kale. Lakini neema tulionayo ni kwamba tunapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inatuwezesha kufanya yale ambayo wao walikuwa hawanayo na wasingeweza haya kuyafanya. Kwa hiyo usitishike kwa sababu ya sheria hizi zinazoonekana kuwa ngumu kuliko zile, kwa sababu neema ipo na uwezo upo. Hakikisha ya kwamba unapokea nguvu na uwezo wa ujazo wa Roho Mtakatifu ili ikuwezeshe kuyafanya haya ambayo unatakiwa uyafanye. Na ndio haya ambayo anasema msipoyafanya na msipofikia kiwango hiki, sahauni kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tuna wakati ambao ni mgumu sana kwetu tusipoangalia.